إمام المرسلين نبينا محمد بن عبد الله الصادق الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kumwombea ziada rahma na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa mara nyingine tena tunakutana tena katika msafara huu tukufu, msafara huu wenye kheri, katika kuyajua na kujifunza yale ambayo nataraji inshallah yatakuwa ni katika mambo bora kwetu sisi katika dunia yetu na akhera yetu, lakini pia kwa ndugu zetu wote ambao watafikiwa na ujumbe huu. Kwa mara ya mwisho tuliwekeana ahadi kwamba inshallah panapo majaliwa tukikutana tena itakuwa ni mazungumzo kuhusiana na kadhia ya ikhtilafu al-matali. Kasema kwamba muallifu wa kitabu ameweka mlango ndani ya kitabu chake Ittihafu al-Anam bimasail wa ahkami siyam, mlango ambao unasomeka idha raa al-hilala ahlu baldatin fahal yalzamu baqiyat al-buldani au baqiyat al-biladi as-sawmu, pindipo watakapouona mwezi mwandamo watu wa mji fulani, je, inalazimu kwa muonekano huo watu wa miji mingine yote nao wafunge? Anasema al-Allama Muhammadu ibn Hizam hafidhahullah, idha raa al-hilala ahlu baldatin fahal yalzamu baqiyat albiladi as-sawmu? Qala hafidhahullah, ukhtulifa fi hadhihi almas'ala ikhtilafan kathira, pana tofauti ya wanazuoni katika masala haya, tofauti kubwa sana, bali niongeze maneno kwa kusema ni tofauti katika ikhtilafu za kale za zamani sana. Moja, ikhtilafu za kale, ikhtilafu kongwe, miongoni mwazo ni ikhtilafu hii ya al-matali'. Anasema Ibn Hizam hafidhahullah, hatta tafarraqu fi dhalika, mpaka watu wa ilmu wakafarikiana kwenye masala haya, ila ma yuqaribu thamaniyata aqwal, mitazamo inayokaribia minane, mitazamo minane, kama dhakara dhalika Siddiqu ibn Hasani Khani rahmatullahi ta'ala alayhi fi Rawdati Nadiya. Mwanazuoni huyu wa Barahindi, mwanazuoni wa karne ya 12 Hijria, Al-Allama Siddiqu ibn Hasan Khani rahmatullahi ta'ala alayhi, katika kitabu chake Ar-Rawdatu Nadiya juzuu ya kwanza safha 224, yeye ametaja ikhtilafu za wanawazuoni kwenye masala ya ikhtilafu al-matali', akawagawanya wanawazuoni katika masala haya kauli nane. Lakini anasema Al-Allama Ibn Hizam hafidhahullah, wa qad alafa al-Imam ash-Shawkani Muhammad ibn Ali ibn Muhammad ash-Shawkani rahmatullahi ta'ala alayhi, na huyu alikuwa ni katika makurana wa al-Imam Siddiq ibn Hasan Khani. Ukienda Yaman unamkuta al-Imam ash-Shawkani.
Ukienda bara Hindi unakutana na Siddiq Hasan Khani, na walikuwa na murasala baina yao, walikuwa na mawasiliano baina yao. Tulabu ilmi wengi wakimsikia al-Imamu Sanani Muhammad Ismaili As-San'ani na al-Imamu Shaukani, hata mimi mwanzoni nilikuwa najua aliyetangulia ni Shaukani, tena kwa miaka mingi, bali nilikuwa nahisi kwamba Shaukani katika wanazuoni wa miaka mingi sana iliyopita. Na hakika baina al-Imamu Sanani na al-Imamu Shaukani, na wote ni wa Yemen na wote ni wakazi wa mji wa Sanaa. Alitangulia al-Imamu Muhammad Amiri Sanani, ndo aliyokuwa mwanzo kabla al-Imamu Shaukani, pamoja na kwamba wakati wao haujapishana, ni kana kwamba ametoka huyu kaingia huyu, lakini wa kwanza wao alikuwa ni al-Imamu Sanani sahibu Subul Salam, alafu kisha akaja al-Imamu Shaukani. Na zama zao hawa, ukirudi nyuma kidogo, zama za al-Imamu Sanani ndo zama za Muhammad ibn Abdul Wahhab Hijazi, si mnalifahamu hilo? Yani huku Hijazi kuna Muhammad ibn Abdul Wahhab Tamimi, wakati mwingine masufi wanaiteni mawahabi kwa sababu ya yeye, sio? Yamani kuna al-Imamu As-San'ani, baada kidogo As-San'ani akaja al-Imamu Shaukani, na huku nako katika bara Hindi kuna al-Imamu Siddiq ibn Hasani Khani. Hawa ni watu ambao walibeba dini na taaluma ya dini katika karne ya 11, karne ya 12. Sio, tunaelewana? Kwa hiyo al-Imamu Shaukani rahimahullah ameandika risala mustaqilla kuhusiana na masala ikhtilafu al-matali, na miongoni mwa akwali zake tumezinukuu hapa chini. Sawa? Al-Imamu Shaukani rahimahullah katika masala haya ameandika risala samaha, akaita risala hiyo Itla'u Arbabil Kamal ala ma fi risalati al-Jalal fi al-Hilal min al-Ikhtilal. Hilo ndo jina la kitabu, Itla'u Arbabil Kamal, kuwaonyesha walezi wa ukamilifu wa mambo ya ukamilifu, ala ma fi risalati al-Jalal, kwa yale yaliyopo ndani ya risala aliyoiandika al-Jalal Jalaluddin as-Suyuti, fil hilal, kuhusiana na miezi miandamo, min al-ikhtilal, katika khilafu za wanazuoni juu ya masala haya. Akasema al-Allama Ibn Hizam hafidhahullah, wa aqwa hadhihi al-madhahib thalatha. Ukiangalia hizi madhhabu zote nane zinarejea katika madhhabu tatu za msingi. Naam, yani kama kuna ikhtilafu basi ni ikhtilafu yasir jiddan, na ukiangalia kwa umakini unaona kwamba hawa wameongeza neno fulani, lakini muradi wao hasa walikuwa wanamili katika mtazamo huu. Kwa ujumla, kwa khilafu zote zilizokuja kutoka kwa ahlul ilmi kuhusiana na masala ikhtilafu al-matali', msingi wake ni mitazamo mitatu. Atakayetokea mwingine akasema bado maneno yake hayo yanarudi katika moja misingi mingapi? Mitatu. Al-awwal, msingi wa kwanza, annahu yalzamu baqiyata al-buldani as-sawm. Mtazamo wa kwanza, na bila kuchelewesha maelezo, na huu ndio mtazamo uliokuwa rajihi katika masala haya, kwamba ukionekanwa mwezi eneo lolote duniani na watu ambao wana vigezo vya kuuona mwezi mwandamo, basi wakati huo dunia nzima imelazimika kufunga. Imeeleweka vizuri? Huu ndio mtazamo wa kwanza na ndio mtazamo raji kwenye masala haya kama mtakavyokuja kuona. Anasema Ibn Hizam hafidhahullah, wa huwa qaulu Maliki, na huo ni mtizamo wa sahibu almadhhab alimamu Malik ibn Anas, imamu dari lhijra, Maliku ibn Anasi al-Asbahi Abu Abdillahi. Yeye kama rasul madhhabi amepita na mtazamo mwezi mmoja dunia nzima. Na naombeni kitu kimoja hapa, naombeni tudhibiti vizuri sana mitazamo hii na wenye mitazamo. Kuna wakati tutarudia kuwataja wale ambao tumekusha kuwataja wana mtizamo fulani kwenye mtazamo wa pili, kuashiria kwamba katika madhhabu kuna mitazamo mingapi? Miwili. Unaelewa vizuri? Lakini kimsingi Al-Imamu Malik rahmatullahi ta'ala alayhi, yeye mtazamo wake ni mwezi mmoja dunia nzima. Huo ndo msingi wa madhhabu ya Al-Maliki. Tayyib.
Wanaweza wakatokea, bali walitokea baadhi ya wanazuoni wakawa wa Kimaliki hao wakawa wana mtazamo kinyume na huo, lakini kauli hiyo ikawa kwenye madhehebu ni kauli ya pili, kauli ya msingi ndani ya madhhab kwamba mwezi mmoja dunia nzima. Huo ndo mtazamo wa sahibul madhhab. Wa Ahmad pia al-Imam Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbali al-Shaybani al-Hanbali rahmatullahi ta'ala alayhi, sahibul madhhab, yeye pia katika mtazamo wake wa kwanza ambao yeye ndo alikuwa anaenda nao ilikuwa kwamba mwezi ukionekana sehemu moja duniani Waislamu wote wanatakiwa wafunge. Walaithu wa huwa Laithu ibn Saadi faqihu Masri, ambaye alikuwa ni qurana wa al-Imamu Malik, ni mwanawazuoni wa kifiqhi katika madhehebu. Katika mtazamo wake alikuwa ni karini wa al-Imam Malik, anaweza akawa na madhehebu yake, alikuwa na sia katika ilmu kubwa kabisa. Yeye pia naye amepita na mtazamo huo, anaitwa Laithu ibn Saadi maarufu kwa laqabu ya faqihu Masri, Al-Laithu ibn Saadi ibn Abdurrahman Abul Harith Al-Fahmi, kaondoka duniani mwaka 175. Wa ghairuhum, na wengineo wengi katika wanawazuoni wamepita na mtazamo huo. Anasema Ibn Hizam hafidhahullah, wa huwa tarjihu jam'un min almuhaqqiqin. Kuna wanawazuoni ambao wanaitwa ni muhaqiqun, wao hawastajwi na madhehebu fulani. Naam, nimemruka mmoja, Ash-Shafi'i, Allahu musta'an. Washafi'i, na pia ni mtazamo tena muhimu sana kumtaja Imamu Shafi'i kwenye masala haya, kwa sababu sisi huku tukisema lolote kwenye dini watu wanatuhoji kwa kusema kwamba sisi ni Mashafi'i. Mtu mmoja ameandika risala ameita Ikhtilafu Shafi'iyya lilimami Shafi'i, jina kama hilo, ikhtilafu za watu wa madhhabu ya Shafi'i kwa alimamu Shafi'i. Risala jamila jiddan. Sio mahali imekuja jina kama ikhtilafu mukhalafatu Shafi'iyya lilimami Shafi'i, mukhalafatu Shafi'iyya lilimami Shafi'i. Hapa nataka niseme kitu kimoja. Madai mengi umuman ya watu wa madhehebu juu ya madhehebu hajasihi, na ndio maana nikawapeni kanuni ya ujumla, asikwambie mtu yoyote kwamba si tunasema kwa mujibu wa madhehebu mpaka uhakiki, na sio kama kweli ipo kwenye madhehebu. Lakini baada ya kuhakiki, uhakiki kweli ni mtazamo ambao ndio unaokwenda na madhehebu au umetajwa katika madhehebu. Kama kwenye madhehebu ya Kishafii kuna kaulu Shafi'iyya, huu ni mtazamo wa watu wa madhehebu ya Kishafii, khilafu na mtazamo wakati mwingine na imamu mwenyewe. Kuna mambo mengi ambayo tumeyazoea sisi na tunasema tunafanya kwa mujibu wa madhehebu ya Kishafii, lakini madhehebu ya Imamu Shafii mwenyewe yupo nayo mbali. Mfano kama mambo ya talqin, Imam Shafi mwenyewe hakubali talqin, lakini mambo ya khitma, visomo, kisomo, qiraatul ahya litasila thawabuha ala al-amwat, Imam Shafi mwenyewe anapinga, na watu wanazuoni wakubwa wa madhehebu ya Kishafii kama al-Imam Ibn Kathir, al-Imam Nawawi wanapinga, wamenukuu kwenye vitabu vyao. Al-Imam Nawawi sherehe yake ya Sahih Muslim amenukuu maneno hayo. Al-Imam Ibn Kathir katika aya 18 Suratul Najmi, wa alaysa lil insan illa ma sa'a, maneno haya aliyotaja al-Imam Nawawi kwenye sherehe yake ya Sahih Muslim ameanukuu maneno hayo hayo al-Imam Ibn Kathir katika tafsiri yake aya hiyo niliyoitaja, wa alaysa lil insani illa ma sa'a, faqala istadalla ash-Shafi'i bihadhihi al-aya anna qira'ata al-ahya'i la tasilu thawabuha ila al-amwat li'annahu laysa min sa'i. Haya ni maneno yamenukuliwa na hawa wanazuoni wawili wa madhehebu ya Kishafii wakiayid mtazamo wa Imamu Shafi'i, kisomo kinachofanywa na watu waliokuwa hai thawabu zake hazifiki kwa watu waliokufa, kwa sababu sio katika sa'i yake, na Allah anasema wa alaysa lil insani illa ma sa'a, hatapata mwanadamu isipokuwa kwa lile alilolifanyia sa'i mwenyewe, na kisomo kinachosoma na watu wengine sio sa'i yake. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo al-Imamu Shafi'i Rahmatullahi ta'ala alayhi, yeye mwenyewe ni katika watu ambao wanaona kwamba mwezi mmoja ukionekana dunia nzima watu wafunge. Lakini ukiwagusa Mashafi katika miji yetu tukwambia si Mashafii, tunafuata ikhtilafu al-matali'i. Waulize wapi kwenye madhehebu ya Kishafii pamenukuliwa maneno haya mnaso. Tuelewana vizuri. Wa huwa tarjihu jam'in min almuhaqqiqin, na mtazamo huu umetiwa nguvu na kundi kubwa la wanawazuoni ambao wao madhehebu yao ni tahqiq, yani tahqiqul mas'ala. Wao wanakwenda na kufanya tahqiqi ya mas'ala, wa in nusibu ila almadhhab. Imsiku hadha jayidan, wa in nusibu ila almadhhab, hata kama mtawaona wamenasibishwa na madhehebu, lakini wao madhehebu yao ni tahqiq. Kama Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi, yeye anaegemezwa kwenye madhehebu ya Kihambali. Hebu chunguza katika mitazamo al-Imam Ibn Taymiyyah, wapi aliegemeza katika madhehebu yake ya Kihambali. Na kuna wakati hawa wanawazuoni wanakuwa mansubuna ila almadhahib li alwad'i alladhi ayashu fiha au ashu fiha, kutokana na wad'u ambao walikuwa wao wanaishi, albia allati wa ashu fiha, bia ambao walikuwa wanaishi ilikuwa kujinasibisha na madhehebu ni katika ijbar ya mazingira. Kwa utamkuta anajiita ni madhhabu kadha, wakati yeye mwenyewe ni muhaqqiq. Kwa hiyo wapo wanazuoni kama hao, miongoni mwao ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Mtakuja kuona Ibn Taymiyyah na kauli ya pili ambayo ni marjuu kwenye masala haya, lakini kauli yake mama yenye kutegemewa kutoka kwake al-Imamu Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi, yeye anaona kwamba mwezi mmoja dunia nzima. Hiyo ndio kauli yenye kutegemewa kutoka kwake, kama fi Majmuu' al-Fatawa, kama ilivyonukuliwa katika Majmuu' al-Fatawa ya Sheikh al-Islami Ibn Taymiyyah rahimahullah. Lakini wal-Imam ash-Shawkani, al-Imam ash-Shawkani tutakuja kunukuu maneno yake bidhati hapa katika darasa letu hili la leo, kuona al-Imam ash-Shawkani amesema nini. Kama sio hivyo tu, pia al-Imam Siddiq Ibn Hasan Khani wal-Imam al-Albani wal-Imam Ibn Bazi rahmatullahi ta'ala alayhim ajma'in. Hawa wanazuoni wakubwa wenye kutegemewa, wao wameunga mkono mtazamo huu wa kuona kwamba mwezi mmoja dunia nzima wanafunga. Wastadallu biqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakatoa dalili kutia nguvu mtazamo wao huo kwa neno la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, sumu liruyatihi, fungeni kwa kuonekanwa mwezi mwandamo, wa aftiru liruyatihi, na fungueni kwa kuonekanwa mwezi mwandamo. Kuna wakati tunakhtilafiana sisi Waswahili katika taabiri kwenye maana ya hadithi hii. Kuna baadhi yetu wanasema fungeni kwa kuona kwake na fungueni kwa kuona kwake. Tafsiri hii na taksir. Ukisema fungeni kwa kuona kwake, kila mtu anaweza kuona mwezi. Kwa hiyo sio sahihi kusema fungeni kwa kuona kwake. Fungeni kwa kuonekana kwake, ili ukionekana tu watu wafunge. Sawa? Tayyib. Qala ash-Shawkani, amesema al-Imam ash-Shawkani rahmatullahi ta'ala alayhi, wa hadha, na khitabu hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema sumu, khitabu hii la yakhtassu bi ahli nahiyatin ala jihati al-infirad, haihusiani na watu wa upande fulani katika njia ya kujipwekesha wao tu. Khitabu hii haikubagua watu wa maeneo fulani. Akasema rahimahullah, bal huwa khitabun, bali hii ni khitabu, haya ni maelekezo likulli man yasluhu lahu min almuslimin, kwa kila yule anayefaa kuambiwa maneno hayo katika Waislamu. Na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipokuwa anazungumza hivyo, alikuwa anawahutubia Waislamu wote kwa ujumla, sio watu wa upande fulani duna watu wa upande fulani. Sumu, fungeni Waislamu wote, liruyatihi, pindipo pale mwezi mwandamo utaonekana.
Kwa kuhusisha khitabu hii kwa kujalia walioambiwa ni watu wa upande fulani tu ili izaliwe ikhtilafu al-matali, ni kukosea kufasiri maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kukosea muradi wa maneno ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Akaendelea kusema al-Imamu Ash-Shawkani rahmatullahi ta'ala alayhi, fal istidlalu bihi, haya ni maneno muhimu sana ya al-Imamu Ash-Shawkani. Fal istidlalu bihi, kutumia kama dalili hadithi hii ala luzumi ru'yati ahli baladin lighairihim, kwa ajili ya kulazimika muonekano wa mwezi wa watu fulani walazimike wengineo wasio kwa watu wa mji huo, min ahli albiladi, katika watu wa miji mingine. Adhaharu, istidlali hiyo ipo dhahiri zaidi, ipo wazi zaidi, minal istidlali bihi, kuliko kutumia dalili ya hadithi hii ala adami luzum, kuto kulazimika watu wa mji mwingine kufunga mwezi pindipo utakapoonekana na watu wa mji fulani. Simeelewa vizuri maneno ya Imamu Shawkani. Dalili ni moja hiyo hiyo, tumehitilafiana katika kuifasiri dalili. Anatusaidia al-Imamu Shawkani kwa kusema al-istidlalu bihi ala luzumi adhharu min al-istidlali bihi ala adami luzumi, kutoa dalili kwa hadithi hii kulazimika watu wote wafunge pindipo mwezi umeonekana na watu wa mji fulani, jambo hilo lipo wazi zaidi kuliko kuitumia hadithi hii kusema kwamba hii ni dalili ya kuonyesha kuna ikhtilafu al-matali. Naam, miongoni mwa dalili walizotumia watu wenye mtazamo ikhtilafu al-matali pamoja na hadithi hii, sawa. Akasema al-Imamu Shawkani rahimahullah, li'annahu, kwa sababu sha'ani ilivyo, idha raahu ahlu baladin, pindipo watakapouona mwezi mwandamo watu wa mji fulani, faqad raahu almuslimun, hapo watakuwa Waislamu wote wameuona, kwa sababu ru'yatuhum yakfihim, uonekanaje ule mwezi wa wale baadhi ya watu unawatosheleza wengine. Na hili lipo dhahiri, watu wa mji mmoja, bali kitongoji kimoja. Hapa tunaita sehemu gani? Naam, Magomeni. Wanapouona mwezi watu wa Magomeni, inakuwa watu wote wa Magomeni wameuona mwezi mwandamo. Unapoonekana ile siku ya kwanza kadogo, inakuwa kazi wa Magomeni wote wameona. Wanapofunga watu wa Magomeni wasiouona, wanafunga kwa kigezo gani? Naam, nyanyua sauti Sheikh. Kwa sababu wale baadhi waliouona, eh? Swali la pili, mpaka wake ni mwisho wake. Watu wa Magomeni wachache waliouona wamewaambukiza wenzao wakazi wa Magomeni hapa hapa wafunge. Tayib, uambukizaji huu mpaka wake ni wapi? Baadhi ya watu wakasema mpaka wake ni mipaka ya masafatul qasr, mpaka wake ni mpaka wa masafatul qasr. Tayib, masafatul qasri kwa wale waliotaja masafa katika qasr, pamoja na kwamba katika nasi ya hadithi imekuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipunguza swala katika thalathatu farasikh, hadithi ya Anas bin Malik fi sahihain, alipunguza swala kwenye farsakhi tatu. Farsakha moja ni sawa sana kilomita 9, 7 mpaka 9. Kwa hiyo kama utajalia ni 7 au 9 mara tatu ni ngapi? 27, si ndio? 9 mara 3 ni 27. 27. 27, si ndio? Eh? Kwa hiyo kwa mujibu wa hadithi masafatul qasri inabidi watu wa kilomita 27 tofautiane kufunga. Ipo hiyo? Tayib, kwa wale waliohesabu kwa umbali wa masafa bila kuangalia nasi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamesema kilomita 80. Huwa nawaambia wakazi wa Dar es Salaam kilomita 80 ni kutoka Kariakoo kwenda Chalinze. Kwa tukifata masafatul qasri kuwa ndio mpaka wa masafatul qasri kwa ajili ya watu kufunga na kuto kufunga kwa muonekano wa mwezi katika eneo fulani, watumie masafatul qasri, ina maana mwezi wa Kariakoo utakuwa mwisho wake Chalinze. Hakadha takuluna ahlu ikhtilafi almatali, nyinyi watu wa ikhtilafu almatali mnasema hivyo kwamba watu wa Dar es Salaam wakiuona basi watu wa Chalinze ndio mwisho wao. Kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kuna zaidi ya kilomita 300. Je, kwa masafa haya ina maana tu tuna miezi mingapi? Kwa kuzingatia masafatul qasr tutakuwa na miezi mingapi?
Tuelewana? Watu wanaolazimisha masala ya ikhtilafu almatali'i hawajatuliza akili zao vizuri kuliangalia jambo hili min nahiyati dalil wa min nahiyati alwaqi', kwenye upande wa adilla na upande wa waqi'. Mtakuja kuona miongoni mwa kauli za wanazuoni, ukisema tutumie mipaka ya masafatul qasr kwa mfano, hadi yake iko wapi, kwa dalili gani? Hadi yake ipi na kwa dalili gani? Kwa maana tukiweka hadi ya kilomita 80, sawa, dalili gani imesema kwamba watu wa kilomita 80 wakifunga, baada ya kilomita 80 wasifunge kwa sababu wao wana ikhtilafu ya matali? Tumeelewana vizuri? Anasema Al-Imamu Ash-Shawkani rahmatullahi ta'ala alayhi, fa idha ra'ahu ahlu baladin, pindipo atakapouona mwezi mwandamo watu wa mji fulani, faqad ra'ahu almuslimun, basi hapo itakuwa Waislamu wote wameuona mwezi mwandamo. Fayalzamu ghairahum ma lazimahum, watalazimika wengineo wasiouona mwezi lile walilolazimika nalo wale waliouona mwezi. Na hii ndiyo kauli ambayo inaendana na Uislamu. Sikiliza nukta hizi zifuatazo kwa haraka haraka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika yaliyonukuliwa kutoka kwake katika hadithi sahihi, alipokea mwezi, alipokea taarifa za mwezi kutoka Madina pale pale kwa Abdullah ibn Umar na wengineo katika masahaba. Taraa an-nasu al-hilala wa ana raaituhu, anasema Abdullah ibn Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu ta'ala anhuma, walionyeshana watu mwezi mwandamo na mimi nilikuwa katika wale waliouona, mimi ndio nikaenda kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi ni taarifa za ndani ya mji pale pale, sawa. Lakini waliuona watu wasafiri mwezi mwandamo, wakabadilisha mwelekeo wa safari zao. Baada ya kuona mwezi mwandamo wakaacha kwenda, wakaenda mpaka Madina kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakitembea usiku mzima na wakafika asubuhi katika mji wa Madina, wakaenda kuonana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia taarifa za uonekanaji wa mwezi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Bilali, tangaza kwa watu mwezi umeonekana, tutaswali kesho kwa sababu muda wa kuswali Idi umepita. Tayib, masafa ya kutembea usiku mzima tokea ule muda ambao mwezi unaonekana, lakini masafa ya kutembea asubuhi mpaka ule muda wa dhuha ambao hufai tena kuswali salatul Eid. Sawa? Haya masafa, huu umbali ulikuwa ni umbali wa kiasi gani? Taban walikuwa wanatumia wanyama kwenye kutembea. Umbali huu pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwauliza, mnashuhudia kwamba la ilaha illallah, mnashuhudia kwamba mimi ni mtume wa Allah? Walipokubali akamwambia Bilali, tangaza mwezi umeonekana. Tumeelewana vizuri? Adila hizi zinakufundisha nini ewe unaolazimisha ikhtilafu al-matali? Haya ni mapokezi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya habari za mwezi kwa wale anaowajua na kwa wale asiowajua. Wale asiowajua aliwashuhudilisha tu shahada ya haki, akakinai na habari za watu ambao walikuwa hawajui. Walipokiri tu shahada ya haki, akakubali taarifa zile, akawatangazia watu kwamba wafungue, kesho wataswali Eid. Tumeelewana vizuri? Hizi adila zote zinatia nguvu mtazamo huu wa kuwa mwezi ukionekana sehemu moja, Waislamu wote wanatakiwa wafunge. Baada ya maelezo haya, ayuha almu'minun, kuna mtazamo wa pili ambao anasema sahibu alkitab athani, mtazamo wa pili, annahu yalzamu baqiyat albuldan allati tuwafiqu alballati allati ra'athu fi matali'i alhilal, kwamba inalazimika wakazi wa miji mingine ambayo inawafikiana na mji ambao umeuona mwezi, wanalazimika kufunga watu wa miji hii ambao wanawafikiana katika matlai. Tuelewana vizuri? Machomozo ya mwezi na machomozo ya jua. Yaani kwa mfano tujalie kwamba mji wa Zanzibari sasa hivi kwa ujumla wake salatul fajiri inaingia saa 11:15 alfajiri. Sawa? Kwa wakazi wote ambao kwa wao salatul fajiri inaingia kwa muda kama huu, kiasi ambacho watawafikiana wakati wa kuchomoza kwa jua, watawafikiana wakati wa kuzama kwa jua, watawafikiana wakati mwezi unachomoza. Hawa watu wa maeneo yote haya wanatakiwa wafunge kwa mwezi mmoja.
Tumeelewana vizuri? Na huu mtazamo ndio mtazamo mama katika kadhia ambayo tunaita ikhtilafu al-matali. Mtazamo wao wa msingi ni huu, na dalili zao za msingi ni ngapi? Tatu. Dalili ya kwanza kauli ya Allah tabaraka wa taala, faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Dalili ya pili ni hadithi hii Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi. Dalili yao ya tatu ni kauli, ni kisa cha Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma pamoja na Quraib Maula ibn Abbas. Tumeelewana vizuri? Dalili ngapi? Tatu. Haya, kwa haraka haraka. Mmeona maneno, yani tunataka tujibu kwa haraka haraka hizi dalili kwa haraka haraka, kwa sababu muda wetu sio rafiki sana. Majawabu ya tafsiri yanakuja. Hizo dalili tatu umezielewa vizuri? Ya kwanza, faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Tayeb, wao wamefasiri neno shahida kwa maana raa. Shahida kwa maana raa, yani wakawa na maana kwamba atakayeuona mwezi miongoni mwenu na afunge. Wakasema aliyeuona na wale waliowafikiana na yule aliyouona katika matali wanakuwa wote wameuona. Sasa jawabu la haraka haraka, neno shahida maana yake sio raa. Neno shahida maana yake nini? Faman shahida bimaana faman alima, wa faman shahida bimaana wa man hadarahu hilalu shahri Ramadan wa huwa fi albalad wa huwa muqimu sahih. Hiyo ndio maana yake, kwa maana shahida ima alima au hadhara. Tumeelewana vizuri? Kwa istidlali ya faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, kwa maana shahida ikawa inabeba maana raa, hii istidlali sio sahihi. Wazi maana. Ama dalili ya pili, hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, sumu liruyatihi. Mmeona maneno al-Imam Shawkani, fa innal istidlala bihi ala luzumi sawmi bi ru'yati ahli baladin adhharu min al-istidlal bihi ala adami al-luzum. Maneno haya al-Imam Shawkani rahimahullah yanatutosha kabisa kujibu istidlal ya kusema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi kwamba ni dalili ya watu wa ikhtilafu al-matali. Ama kisa cha Quraib na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, wamejibu kisa hiki kwa uzuri kabisa maimamu hawa wawili na wengineo, al-Imamu Ibn Taymiyyah wa kwanza na al-Imamu al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhim ajma'in. Bil ikhtisar, mlitaka Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma anayesema tuliona mwezi usiku wa Jumamosi tukaanza kufunga Jumamosi, na Kuraibu ambaye amesema tuliuona mwezi usiku wa Ijumaa tukaanza kufunga Ijumaa. Mlitaka kipindi kile Abdullah ibn Abbas fi athnai sawm abadilishe hesabu kwamba tumefunga siku 10 sawa sawa na watu wa Sham. Yaani yeye anaeleza kwamba sisi huku kwa muonekano wa jicho pasina kupata taarifa za wenzetu waliouona, si tuliuona usiku wa Jumamosi tukaanza kufunga Jumamosi. Kuraibu anamwambia si tuliona usiku wa Ijumaa tukaanza kufunga Ijumaa. Sasa swali la msingi ambayo ni hoja al-Imam al-Albani rahimahullah kwa kusema kwamba hadha al-hadith yu'malu bihi liman kana ala hali Abdullah ibn Abbas wa Kurayb. Sawa? Mlitaka Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma baada ya kupewa habari ile na Kuraibu, mlitaka naye aongeze siku moja ili iwe amefunga siku 10 sasa na watu wa Sham. Wao walichelewa siku moja kwa sababu ya kuto kuona mwezi na kuto kupewa taarifa za uonekanaji wa mwezi. Kwani Abdullah ibn Abbas alipewa taarifa za mwezi akakataa? Hali yao katika masala ya mwezi inafanana na hali yetu. Sisi ni kwamba tupo ndani ya mji huu, nchi hii moja, zinakuja taarifa ndani ya nchi moja ambayo hakuna ikhtilafu al-matali ndani ya nchi moja, sio? Hata nyinyi mnaosema ikhtilafu al-matali hamsemi kwamba ndani mpaka Tanzania kuna ikhtilafu al-matali. Imekuja taarifa ya mwezi ndani ya Tanzania hii, watu wameuona, watu wakasema hapana, huo mwezi si hatuutambui mpaka tuone wenyewe. Hawa wanafanana sawa sawa na akina Abdullah ibn Abbas. Ukitaka kufanya istidlal na kisa cha Abdullah ibn Abbas na Kurayb, hali zako kwenye mapokezi ya mwezi ziwe zinafanana na hali za Abdullah ibn Abbas na Kurayb. Ile ilikuwa ni habari ya katikati ya swaumu, wapo ndani ya swaumu, wanafunga, wanasimuliana, wakati tayari hawa wamechelewa, wale wamewahi.
Sio habari ya watu ambao mwezi umeonekana leo tunakupa taarifa sema hapana, sisi na wao tuna ikhtilafu al-matali. Sio maana yake hiyo. Thumma hal hunaka ikhtilafu al-matali baina al-madinata wash-shami? Madina na Sham, hiyo Madina si bado ipo? Hiyo Sham si ipo? Kwani si zipo sasa hivi? Tunaweza tukaangalia Madina na Sham wanakhtilafiana kwenye matali. Madina na Sham matla yao ni moja, sawa. Thumma qawlu Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qawlun muhtamal. Nani anaweza akasimama hapa akanithibitishia kwamba muradi wa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma aliposema hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muradi wake ni kadha kwa dalili? Nani anaweza akathibitisha? Abdullah ibn Abbas anamwambia Kuraibu kwamba hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amewaamrisha wakatae habari ya mwezi inapokuja kutoka kwenye miji mingine, amewaamrisha kuwapa mtazamo wa ikhtilafu al-matali, amewaamrisha kitu gani? Ni nani anaweza akasema mbele za watu akasema muradi wake ni kadhaa? Kwani hamjui kwamba hadithi sumu liruyati miongoni mwa marawi wake na Abdullah ibn Abbas, yani katika turuku ya hadithi sumu liruyatihi maarufu ni riwaya ya Abdullah ibn Umar, lakini katika marawi, katika masahaba waliopokea hadithi ni pamoja na Abdullah ibn Abbas. Akikwambia mtu hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maana yake ni hii, na kwa lugha nyingine, kwani maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye kadhia hii si hapo? Kwa nini tusifasiri maneno ya Abdullah ibn Abbas kwa kurejesha hayo maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sababu Abdullah ibn Abbas hakuleta kipya, ameelezea kile ambacho amefundishwa na Mtume. Mafundisho ya Mtume si yapo? Yaleteni hapa basi tafsiri hii haya maneno ya Abdullah ibn Abbas. Lakini biljumla maneno ya Abdullah ibn Abbas ni muhtamal, wa idha wujida al-ihtimalu saqata al-istidlal. Idha wujida al-ihtimalu saqata al-istidlal, kwenye dalili inapokuwa ina ihtimali qawi katika moja ya maana mbili na kila maana ina nguvu, katika hali kama hiyo saqata al-istidlal, kutoa dalili kwa dalili hiyo kumedondoka, tutafute dalili nyingine. Tumeelewana vizuri ikhwan? Kwa hiyo tumeashiria katika mtazamo huu wa pili wa ikhtilafu al-matali. Wacha tusome na maneno kidogo, afu tutakuja kuondokea kwenye hizi dalili walizostadili nazo. Anasema Ibn Hizam hafidhahullah, wa huwa madhhabu Shafi'iyya. Al-akhi al-habib, jina lako nani? Anwar. Hal tufarriqu baina qawli Shafi'i wa qawli Shafi'iyya? Unaweza kutofautisha baina kauli ya Shafi'i na kauli ya Shafi'iyya? Aha, tofauti yake ni
Shafiia ni wale watu wanafuata Imam Shafii.
wafuasi wa madhehebu ya Kishafi'i, hiyo ndio inaitwa Shafi'iyya.
Shafiia
Alafu ikiwa Shafi'i
mwenyewe Imam Shafii
kwenye masala haya mpaka hapo uliposoma, mtazamo wa Imamu Shafi'i upo vipi?
kwamba anapoonekana mwezi
Mwezi ukionekana sehemu moja watu wote wanafunga. Watu wa madhehebu ya Kishafi'i mtazamo wao upo vipi?
kwamba kila mmoja afunga mji wake.
Ikhtilafu al-matali, wanazingatia ikhtilafu al-matali. Tumeelewana vizuri? Hii ni sehemu ya mukhalafatu Shafi'iyya lilimami ash-Shafi'i, kwenda kinyume watu wa madhehebu ya Kishafi'i kinyume na nani? Al-Imamu Shafi'i mwenyewe. Tayib, wa qaulun an Ahmad, na kuna kauli ya pili ambayo ni marujuh katika mtazamo al-Imamu Ahmad, wakhtalahu Ibn Abd al-Barri fi at-Tamhid, ameuchagua mtazamo huu al-Imamu Ibn Abd al-Barr katika kitabu chake cha Tamhid, na nilitangulia kubainisha al-Imamu Ibn Abd al-Barr anazingatiwa ni katika wasemaji wa madhehebu ya Kimaliki. Kwa hiyo tunaweza kusema kwa kauli hii kwamba Malikia pia nao wana mtazamo huo. Tunarudi kule kule kwa Shafiia na Shafiia. Al-Imamu Maliki mwenyewe ana mtazamo mwezi mmoja dunia nzima. Baadhi ya wanazuoni kwenye madhehebu ya Kishafii kama vile al-Imamu Ibn Abd al-Barr, wao wanaona kwamba mwezi kila sehemu wana matalii yake. Tayib, wa Sheikh al-Islami fil Ikhtiyarat, katika kitabu Ikhtiyarat Sheikh al-Islam ameutaja huu mtazamo pia, ameutaja huu mtazamo wa kwamba kila mji unaweza kuwa na miji machomozo yake. Wa huwa tarjihu Sheikhina Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i. Al-Imam al-Wadi'i yeye mtazamo wake ulikuwa ni huu, kila mji una matlahi yake. Tumeelewana vizuri eh?
Rahimahullah. Wa Sheikh Ibn Uthaymeen, pia al-Imam Muhammad bin Saleh al-Uthaymeen yeye pia amepita na mtazamo huu, wa ghairuhuma min ahli al-ilmi rahmatullahi alayhim ajma'in, na wengineo kinyume na hao katika watu wa ilmu, rehema za Allah ziwe juu yao wote kwa ujumla. Wao wamepita na mapito haya ya mtazamo wa pili, alafu tutakuja wastadallu, alafu tukiona hizo dalili baadaye tutakuja kwenye munakasha mwingine, alafu tutakuja kurudi kwenye kunakishi hizi dalili tatu kwa mujibu wa kitabu cha Al-Allama Ibn Hizam hafidhahullah. Mpaka hapo tumeelewana ikhwan? Tayeb, tuweke kituo hapo kwa idhini ya Allah na taufiki yake. Tukirudi tena baada al-maghrib, tutaziangalia dalili ambazo wamestadili nazo watu wa madhehebu hii, na tutayangalia majibu yaliyotolewa dhidi yao, halafu tutaangalia mengineyo insha Allah.